Let's talk about microinsurance. Low-income earners, boda boda riders, and market traders are set to gain new financial protection as Kenya expands microinsurance coverage with new low-cost policies designed to shield ordinary households from sudden income shocks, offering a safety net for millions who have long operated without formal insurance. Industry leaders say the move marks a major step toward financial inclusion, giving Kenyans affordable tools to secure their livelihoods.
Insurance inaweza kuwa kwa mama mboga, inaweza kuwa kwa mtu wa bodaboda, inaweza kuwa kwa wale watu wa tuktuk, na hasa wako na product maalum ya wale ambao wanaishi kwa diaspora ambao wameenda kutafuta kazi ng'ambo na wanatupa pesa nyumbani. Kwa hivyo they're not just providing insurance, they're providing insurance to the most vulnerable people in the society. Tuko na sasa Insurance Professionals Act ambayo sasa ina recognize wale ambao wanafanya kazi katika idara ya insurance, kwa sababu Kenya tuko chini, our penetration of insurance around 4%, na hii ni kidogo sana kulingana na asilimia ile ambayo inafaa kuwa what is called the global average. Na kwa hivyo tunafaa kutia bidii zaidi kuhakikisha ya kwamba tuna insurance penetration.
Across Kenya's utility and service